Yes, ulikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambako mnyama Simba amelazimishwa sare ya bao 2-2. Alikuwa wa kwanza kupata bao 2 kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Coastal wakafanya comeback na kusawazisha bao zote mbili. Baada ya mchezo kumalizika, mashabiki wa Simba wameonekana kusikitishwa zaidi kwa kile ambacho amekipata kwenye mchezo wao wa tano wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo wana Simba wanatoka hapa KMC Complex Mwenge baada ya kulazimishwa sare ya kikatili mno kwa bao 2-2. Chief Kwema, habari yako?
Safi. Nzuri.
Hongera, pole ama kawaida?
Kawaida mpira wa miguu kuna matokeo matatu: kushinda, kufungwa na draw.
Draw.
That is a part of game.
Hii draw leo imekuwa mbaya kiasi gani kwa upande?
Ni nzuri kwa Simba kwa sababu hatujapoteza pointi, tumedraw.
Draw. Shida iliko wapi kwenye timu yenu leo?
Mimi sio mtaalamu wa benchi la ufundi, siwezi kusema shida iko wapi. Unajua maswali mengine unayouliza mtaalamu husika ndo anatakiwa ajibu hicho kitu.
Sawa sawa.
Unaniuliza mimi kwamba shida ilikuwaje? Mimi sikuja na plani ya kucheza, nikuja kuangalia mpira, lakini ni fans wa Simba.
Kuja kuangalia fans wa Simba na ulikuwa unatamani matokeo mazuri, lakini haijakuwa hivyo.
Always. Haijakuwa hivyo. Angalia game ya juzi Real Madrid ni walicheza na Lille, wamefungwa 1-0. Giant na
Underdog unaweza kusema.
yeah, the way mpira unachezwa. Kwa hiyo lazima tupokee, then maisha yaendelee.
Maisha yaendelee. Hii labda imewakata kiasi gani kuelekea mbio zenu za ubingwa ambao ndio mlikuwa mnautamani toka msimu unaanza?
Ushaikuwa mkulima?
Milima
Mkulima, ushakuwa mkulima.
sana tu.
Unapopanda chochote unategemea kiki, baada ya muda ndo uvune. Kwa hiyo ligi bado sana, huwezi kusema mbio si nini. Bro, raundi ya kwanza tu haijageuka bado, yani si bado hata na Mungu anaweza kuwa bingwa. Ni kujipanga tu.
Bado kabisa. Na haijawatoa mchezoni.
Na isikutoe mchezoni kwa sababu umetoa draw.
Kitendo cha kwanza kutangulia bao 2 alafu zote wanasawazisha kilikukata kiasi gani wakati upo jukwani pale?
No. Normally inaumiza sana.
Umiza sana.
Kwenye game yoyote ya mpira normally watu wanacheza dakika 15, 15 zilizopata unapata relief, 15 zinazofuata unacheza. Lakini unapopata goli mbili alafu watu wakaja wakarudisha, inauma sana. Manchester United juzi na Porto.
Jana hiyo siku.
Jana ilikuwa hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Sasa nini, mpira ndo ulivyo. Haukwepeki bro.
Kama unapata nafasi ya kuzungumza chochote na wachezaji wako, wanaweza kushauri maneno gani kuelekea michezo?
So wachezaji wangu, wachezaji wa Simba, kwa sababu mimi ni mchezaji.
Na wewe ni shabiki wa Simba?
Ni kuambia kwamba wakaze, wa concentrate, wajue nini kocha amewaambia, plan gani tunacheza na timu hii tunataka tuchezeje basi.
Unaweza kuwashauri. Hakuna kingine.
Upasi kumlaumu mchezaji mmoja mmoja, na sio kama umecheza mpira hicho kitu hakipo.
Hakipo. Sawa sawa. Bwana, mimi nikushukuru sana na pengine pole sana kwa matokeo haya. Huenda zikawa ni nyakati tu za soka.
Shukrani. Shukrani, shukrani sana mdogo wangu.
Sawa. Bwana mjomba, kwema?
Kwema mama.
Pole sana mzee.
Asante.
Lakini hujafungwa na umeikubali pole kwa misingi ipi?
Naikubali pole kwa sababu kiwango hakijalizisha. Yani timu yangu haijacheza mpira ambao tunautarajia uchezwe. Sababu tumeona Simba ipo kwenye ubora kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi mechi ambayo imechezwa leo hapa dhidi ya Coast ilikuwa ni game ambayo imedisappoint sana. Nahisi kwanza cha kwanza ni selection ya kocha, sababu game ya leo ameopt kwenda na Okejepha kwenye midfield, na kiuhalisia Okejepha hakutakiwa kuanza leo sababu alikuwa anampa kazi kubwa sana Mavambo leo, na alikuwa anatumikia majukumu mawili. Alafu sasa amekuja baadaye amefanya tena substitution ya kumtoa huyo Mavambo ambaye alikuwa anafanya kazi kubwa uwanjani, anamuingiza Ngoma, ambao sasa Ngoma na Okejepha mchezo wao ni ule ule mmoja. Umeelewa vizuri. Lakini pili, kitu kingine pia ambacho kinanikwaza ni kwamba muda wote tunaoshinda mechi tunaficha makosa ambayo yako ndani ya kikosi chetu. Lakini kule pembeni kule yule Mutale kwa nini anaanza? Game zote anazingua, game zote anazingua. Kwa nini anaanza kila siku? Chasambi amecheza game hapa na Al Hilal, kila mtu ameona. Umeelewa? Alitoa assist, bonge moja la assist kwa Ateba likawa kamba. Yule hayuko productive Mutale. Kwa nini anacheza kila siku mechi? Umeelewa vizuri? Sasa sisi wana Simba tunaumia kwa sababu vitu kama vile vikishaanza hapo, baadaye tunaanza kuja kulaumiana. Umeelewa vizuri? Kuna game inakuja hapa tarehe 19 na Yanga. Umeelewa?
Msalaba waliojitwisha ni kwenda kushinda hiyo mechi. Umeelewa? Kwa sababu bila kushinda hiyo mechi sisi hatutaelewa. Umeelewa vizuri? Yaani bila kushinda hiyo mechi ya tarehe 19 hatutaelewa. Huwezi ukatoka sare nyumbani na Coastal Union. Umeelewa vizuri? Tunaelewa ni mpira ndio. Si ndio? Wangekuwa wametangulia Coast, sisi tumerudi tungesema kweli. It's fair. Tunaongoza goli mbili first half, mnashindwa ku maintain kurudi kipindi cha pili kurecover. Kuongeza magoli. Haya ndio mmeruhusu magoli, rudisheni magoli, hamna kitu anachokifanya. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kiukweli game ya leo imetudisappoint sana.
Kwa hiyo pointi yako, mechi ambazo mlikuwa mnashinda ni kama zilikuwa zinaficha baadhi ya madhaifu ambayo mmeanza nayo msimu, si ndio?
Exactly. Na madhaifu makubwa ambayo yako kwenye kikosi chetu ni kwenye wings. Na ndio maana tunatamani sana kumuona Mpanzu akiingia uwanjani. Yaani tuna shauku sana, ndio maana hata kesho aanze kucheza kwa sababu wings hatuko strength. Ukimwangalia Kibu Dennis, Kibu Dennis ndio ni mchezaji mzuri lakini hana end product nzuri. Umeelewa vizuri? Ukimwangalia nani? Ukimwangalia Mtale, end product mbovu, yaani hakuna kitu anachokifanya uwanjani zaidi ya kurukaruka. Umeelewa vizuri? Lakini tuna vijana wadogo ambao wanacheza vizuri. Karabaka tuliona impact yake game alizozicheza. Umeelewa? Chasambi tuliona game zake impact alizozicheza. Leo Barua anaanzia benchi. Barua ambaye tunatamani ni mtu ambaye tunamtegemea kwenye free kicks. Umeelewa? Zimetokea foul karibia 4 pale, anapiga aua zote zinapotea. Anaingia dakika ngapi anapewa free kick. Umeelewa? Lakini Barua ndio mtu ambaye anatakiwa awepo uwanjani. Umeelewa? Kuna hizo specialist ball za kupiga hizo free kick na vitu kama hivyo. Lakini ni mzuri pia atakitokea pembeni. Umeelewa? Lakini leo anaanzia benchi, anaanza Kibu Dennis. Yes, Kibu Dennis sio mchezaji mbaya, lakini hana impact kama ya Barua. Kibu Dennis mwambie apige cross, hawezi.
Kwa hata Mutale pia ni kama mmeanza kumkataa.
Mutale sio kwamba tumeanza. Yaani ule Mutale toka kitambo, yaani toka game ya kwanza. Umeelewa vizuri? Ni mchezaji mwenye heka heka. Umeelewa vizuri? Machachari, hana hatari yoyote. Umeelewa vizuri? Yaani mimi Mtale Mkwala nilishawaambia hata mashabiki wenzangu wa Simba. Umeelewa? Mimi bado hawajanivutia, hawajaniimpress. Huyu Ateba ni bonge moja la striker. Umeelewa? Leo tu amekosa kutengenezewa nafasi nzuri afunge mabao. Ambapo angekuwepo leo Chasambi leo tunajua tungekuwa. Nataka kuwauliza hata benchi la ufundi la Simba pamoja na viongozi wa Simba, Chasambi ana shida gani?
Hiyo ndio point yenu ya msingi sasa.
Ndio point yetu ya msingi. Chasambi ana shida gani? Kwa sababu kule kwenye wings kule wanazingua wakati mtoto yule anaweza kucheza mpira.
Na mazoezini mnamuona
Tunamuona. Umeelewa vizuri? Sasa kwa nini, kitu gani ambacho kinamfanya asicheze? Na game kama unasema kuna makosa yalitokea kwenye game za nyuma, hakuna tuliyoyaona. Game ya mwisho kumuona alifanya kitu kizuri.
Chasambi, sio?
Chasambi ndio. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tuna matatizo kwenye wings. Kila sehemu tumekamilika. Ukiangalia fullback, ma fullback tunao wazuri, Kapombe, Zimbwe, goalkeeper Kamara ni mzuri. Ukija kwenye ma center back Hamza, Chemaloni wazuri. Katikati ya uwanja leo ndo amepoyanga na ndio maana tumevuja, tumepewa hizo goli mbili. Umeelewa? Angekuwepo Kagoma hizo goli usingeziona. Umeelewa? Hata Mzamiru mwenyewe goli hizo usingeziona ambazo tumefungwa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaamini tu leo kocha amefanya makosa kidogo kwenye selection ya kikosi cha kwanza. Kwa hiyo naamini mechi ya tarehe 19 kuna mabadiliko makubwa atayafanya.
Bwana, mimi nikushukuru na pole sana.
Asante.
Shukrani.